Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Kumbuka kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara yupo nafasi ya pili akiweza kutanguliwa na klabu ya Dar Young African ambao wapo juu kwa alama 51, ukiweza kushuhudia baada ya mchezo wa jana dhidi ya Azam wakaongeza idadi. Leo hii mnyama Simba alikuwa uwanjani pale, unazungumzia nyumbani kwa Coastal Union, akiweza kuwaalika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine tena, raundi ya pili wanakutana baada ya kuweza kupata sare kwenye mchezo wa kwanza. Leo hii wekundu wa Msimbazi wameweza kufungua milango ya magori kwa mara nyingine kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho, ukiweza kushuhudia Coastal Union wakigalagazwa bao 2-1, huku wakiondoka Simba Sport Club kifua mbele na alama 3. Mabao ya Meddie Kagere pamoja na Morrison yanaweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi kufikisha jumla ya idadi ya alama 40 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema afisa habari wa klabu ya Yanga baada ya Simba kuweza kupata ushindi huu kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Manara anasema kwamba ligi kuu inaongezeka thamani, lakini wakati mwingine inaweza kushuka thamani kutokana na kile ambacho kinachotokea uwanjani. Magoli ambayo yameweza kufungwa na Simba unaona ni kama vile ni magoli ya mchongo. Kuna kitu ambacho kimetengenezwa hapa. Huenda hizi ni ila za makolo kuweza kutufukuzia kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Haya magoli waliofunga Simba ni magoli ya mchongo. Ni huenda kama hii mechi iliweza kupangwa iweze kuisha hivi, kwa sababu Coastal ukiweza kutizama dakika zote walikuwa wameweza kukubali kwamba nini ambacho wanachokitaka Simba Sport Club. Hivyo basi tumeweza kujua mbinu ambazo wanatumia Simba kuweza kutupoteza katika mbio zetu za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kuweza kununua mechi. Hii mechi ni ya mchongo, hii mechi imeweza kupangwa na ndio maana magoli kama haya yameweza kutokea, magoli ya ajabu. Kama goli la kwanza Bernard Morrison ni goli la wazi kabisa, beki alipaswa kuweza hata kumfinya Morrison akaweza kupita, lakini akapiga pale pale ambapo yupo Morrison. Hii inadhihirisha ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimeweza kutengenezwa ili leo makolo waweze kunufaika na hizi alama tatu. Alama tatu za mchongo haziwezi kuwafikisha kokote Yanga msimu huu. Ubingwa ni wa kwetu, acheni mbwembwe za kuweza kununua mechi. Huu mpango tumeshaweza kugundua. Hicho ndio alichokisema Haji Manara baada ya dakika 90 mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union ligi kuu Tanzania bara kwa raundi nyingine ya pili ikiweza kuendelea kusukuma gurudumu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment alichokisema Bwana Haji Sunday Manara.